Ulikojoa dagaa.
Jana kutwa sijatoka. Cha moto mbona mimi nilikiona ndugu yangu.
Ah, pole dada, pole. Karibu.
Shemeji.
Mambo.
Poa. Shemeji yangu.
Mzima.
Poa, please.
Baby. Mambo.
Haya ndugu wangu niwaache. Tunapenda nao. Shemeji huyo. Shemeji.
Hivi baby, huyu rafiki yako mnawezana vipi huyo? Mbona kama anaonekana ni mcharuko sana?
Yaani babe, mimi mwenyewe sijapenda kitendo ambacho amekionyesha. Kiukweli, I'm really sorry. Naomba unisamehe.
Sijali, sinajua baby mimi. Okay, naomba msamaha, tunakuwa tayari umeshanimaliza.
Kweli.
Nakupenda.
Nakupenda pia, nadhani hilo unajua.
Hivi unanizidi mimi kweli?
Mimi ni hivi.
Ah, wewe hivyo. Mimi nakupenda hivi. Sasa wewe kwa kuona mikono mifupi, mimi nina mirefu na maana mimi nimekuzidi. Sawa?
Kidogo.
Ete, lakini nimekuzidi. Inatosha. Hivi ulisema mama anaumwa?
Yeah.
Anaendelea sasa hivi?
Mama bado.
Okay. Nikupe hela kidogo mtumie. Lakini hata hivyo pia inabidi tupange siku twende tukamuone, maana mwisho wa siku ataona huyo mkwe mwenyewe. Nakupenda.
Nakupenda pia.
Etabu. Mama atakuwa sawa, wala usijali, wala usiwe na wasiwasi na yoyote. Tutafute muda tupange siku twende tukamuone. Sawa baby?
Sawa.
Don't worry. Atakuwa sawa.
Sawa.
Baadaye.
Baadaye. Chefu, tibu. Hichi mimi ndo napenda. Hichi ndo kinanipa mimi furaha. Nyie wengine kafe mbele huko.
Ila hisia ndoleta majanga, hisia ndoleta karaha, hisia ndoleta maafa ndani ya jamii. Na tafakari hisia ya. Zinanitesa hisia mama mama ah. Hisia na tafakari hisia inaniumiza hisia mama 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 yeah. Hisia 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 hisia.
Mdashi vipi? Naona kama unachora alafu mimi na ubao sijala wala nini.
Hivi Tindo mwanangu, hayo ndio maisha uliyoyachagua, si ndivyo? Unalalamika kuhusu njaa, ikiwa kwenye friji mboga zipo, kinachokushinda kwenda jikoni kupika ni kitu gani?
Unajua Bimdashi wewe unazingua kweli yani. Wewe mtoto wa pili baada ungeleta demu ningekuwa tunatupikia humu ndani, Unaleta toto lako lile Ruzo lile kama jinga jinga fulani yani chawi kweli yani, alafu mimi silipendi kinyama.
Wewe. Mwanzo na mwisho. Pumbavu wewe.
Hisia ni joto, hisia baridi, hisia changamoto toka enzi za bibi, hisia ipo popote ulipo wewe. Hazielezeki, hazibebeki hisia, haziondoki, hazizeeki. Hisia ndo leta mazuri, hisia ndo leta tabasamu tulivu ndani ya moyo, ila hisia ndo leta majanga, hisia ndo leta karaha, hisia ndo leta maafa ndani ya jamii. Na tafakari hisia ya. Zinanitesa hisia mama mama, ah. Natafakari hisia inaniumiza hisia mama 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 yeah. Hisia, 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 hisia.
Mama Ruzo.
Naam.
Shikamoo.
Marahaba.
Mama, mbona kama unataka kutoka lakini unaonekana hauko sawa? Vipi, kuna tatizo?
Sio kama nataka kutoka mwanangu. Nilishatoka. Lakini nimerudi ghafla. Si unajua tena mazingira hapa nyumbani. Niliacha kiumbe kile cha ajabu. Na ndio maana naona mazingira yako hivi hapa nyumbani. Nikarudi mbio, lakini nashukuru Mungu. Nimekuta ndani salama. Hakuna kitu chochote kilicho.
Kwa umekuta kila kitu kiko salama. Hilo ndo jambo la kumshukuru Mungu. Unajua mama, hapa duniani kila mtu anapoumbwa anakuwa anaumbiwa mazuri yake na mabaya yake. Sasa hili sisi tunatakiwa kulipokea kama mtihani kwetu. Pengine siku atabadilika, kila kitu kitaisha.
Unachokisema kweli mwanangu. Mimi laiti ingekuwa mambo yake tu anayoyafanya, mimi ningemvumilia. Mwanangu kwenye wizi nashindwa kuvumilia. Hiko tu ndio kinachoninyima mimi nakosa amani humu ndani. Ukiacha kitu kidogo kabeba kaondoka. Ukiacha kitu kidogo kabeba kaondoka. Hivi kweli utakuwa na amani kweli?
Unajua mama, nafahamu kwamba unaumia na hata mimi pia sijisikii vizuri kwa sababu sipendi kukuona kila siku unanung'unika, unakuwa muda mwingine hujisikii vizuri, lakini tunapaswa tu kujua kwamba huu ni mtihani ambao tumepangiwa. Itafika muda utaisha, kwa sababu hata watu ambao leo unaona ni mashuhuri, ni wakubwa au manabii katika historia, wengine walitoka katika mazingira fulani ya ajabu tu kama hivi, au pengine hata zaidi. Kwa hiyo kikubwa ni kuzungumza na Mungu na kumuombea siku moja awe sawa na tuishi naye tu vizuri.
Labda tujaribu kumuombea, labda anaweza akaja akabadilika, lakini huyu abadiliki.
Anaweza. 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 Unajua binadamu wameumbwa wanabadilika.
Haya, tuzidi kumuombea, lakini hapa mimi naona kabisa empty, hapa hamna kitu.
Hamna kitu. Nilikuwa najua atakuwa amefanya mambo ya ovyo ovyo, amekuharibia vitu vyako.
Wow. Haya, na mimi hapa mzee ndo kwanza narudi, maana ingekuwa sio huyu singenikuta. Sijapika, sijafanya chochote.
Hiyo mama, hilo swala hilo sio wasiwasi. Mimi mwenyewe nitafanya kila kitu hapa.
Waacha, unakaa jikoni kupika?
Haya, sasa ndio mimi tena.
Haya, kuzaa si ndio hiyo mwanangu?
Babe. Hivi huyu aliyesaini karatasi ni mama yako kabisa?
Hapana. Huyu ni mama yake dogo. Mimi ni mamangu mlezi tu.
Huyu mwanamke anaweza hata kukuua. Yaani huyu mwanamke kukatisha uhai wako ni dakika 0 tu.
Kabla hawajaniua mimi Tindo, nitaanza kuwaua wao kwanza. Alafu baby, wewe ni mtoto mzuri. Nabidi nimiliki mali ili niweze kukumiliki, alafu wewe ndo kakae katika mjengo.
Sasa babe, ndio unatakiwa ugangamale. Wewe mtoto wa kiume, komaa. Kama ulivyoniambia ni mama yako alikulelea. Ha? Bi maana wewe ndio mmiliki wa hizi mali zote. Wenzako wanataka kukudhulumu.
Sikiza nikwambie. Leo nakwenda kutindua pale pote. Watahama wenyewe.
Okay.
Sio unanielewa baby?
Okay, naomba ushushe yote mpako. Sawa baby. Kwa hiyo utakula ndo ule au ule ndo utakula? Au hutaki kula chakula? Unataka kunila mimi?
Umeshaanza.
Okay baby, ngoja nikakuandalia chochote kitu.
Ila hisia ndo leta majanga, hisia ndo leta karaha, hisia ndo leta maafa ndani ya jamii. Na tafakari hisia ya. Zinanitesa hisia mama mama, na tafakari
Mami ni wa kunizidi mimi. Mami anipite mimi kila kitu. Sio kweli. Kaja juzi mjini nimempokea mwenyewe. Yaani wanaume wote wa maana ni wa kwake yeye. Bahati zote ni za kwake yeye. Mimi kila siku ni wa kukosa tu. Mimi kila siku ni wa kukutana na wapita njia, sio kweli. Nitamkomesha kwa kweli. Yaani siwezi kukubali, siwezi kuvumilia, nitamkomesha. Nitamfanya kitu ambacho yeye mwenyewe atahadisia wenzake.
Of course yule binti ni mzuri. Na nikisema ni mzuri nakuwa namaanisha kwamba ni mzuri kweli kweli. Tena ni mzuri kaumbika. Ila wewe kuzungumzia neno ndoa naona ni mapema sana.
Yeah, ni kweli una haki kuzungumza hivyo, lakini swala ni kwamba yule binti mimi sijaanza naye leo. Yaani mimi huwa sipendagi kuweka mambo yangu public, lakini yule nimeanza naye tangu kipindi mzee yuko hai. Kwa hiyo mpaka imefikia hatua ya kufanya haya maamuzi ni kitu ambacho nimekifikiria na nimekichunguza vizuri, lakini tu nikaona ni vyema pia nikamshirikisha ndugu yangu. Unajua kila jambo ambalo ninakutana nalo lazima nije nikwambie.
Ni sawa, ni jambo zuri kwa upande wako na ni wakati sahihi. Hata kama utakapokuwa unatoka nyumbani unakuja kazini itakuwa ni fresh, kwa sababu utajua kwamba nyumbani nimeacha mtu na ukirudi anakukea, vitu vyako vinaenda kwa wakati. Ni jambo zuri pia, inapendeza. Ila unajua ukizungumzia ndoa, unajua ndoa ni sayari nyingine, ni ulimwengu mwingine, ni dunia mpya ambayo unaenda kuingia. Siwezi kukushauri sana juu ya ndoa kwa sababu huwa mapenzi huwa hashauriwi mtu. Changamoto inakuja pale ambapo ukishamweka ndani kuna vile vitabia mama, vitabia sugu, vitabia ngozi vinachipuka. Sasa pale ndo kwenye mtihani ndugu yangu. Ila nisikukatishe tamaa kwenye hilo. Yote kwa yote tuko pamoja.
Kwa hiyo nafahamu kwamba hayo yote umezungumza kwa sababu hautamani uone mimi nimeingia kwenye matatizo. Lakini nikutoe shaka tu kwamba ni mtu ambaye namfahamu, nimekuwa makini kwa muda mrefu, lakini pia nimefanya maamuzi nikiamini kwamba ni maamuzi sahihi. Mimi nashukuru, kama unavyojua kwamba ni jambo lolote ambalo linanipata lazima nililete kwako kama ndugu yangu ili tushirikiane. Unajua siku sio nyingi sasa mimi nitakuwa ndo bwana harusi. Kwa hiyo ujue mimi nitakuwa na vimba pale, yani nipo zangu na nini ile wanaita nini na joo lile. Huko nimepiga huko, huko nimepiga huko, hapa na mkisu hapa, unajua.
Ila kuna jambo moja, make sure kadi yangu inawahi kufika.
Sio kukuletea kadi, yani wewe ndio utakuwa kuandaa kadi.
hazielezeki, hazibebeki hisia, haziondoki, hazizeeki, zipo kwenye dunia. Hisia ndo leta furaha, hisia ndo leta mazuri, hisia ndo leta tabasamu,
Shemeji, Shem, subiri shoga yangu nakupigia.
ila hisia ndo leta majanga,
Mambo
Poa, mambo.
hisia
fresh, niambie.
Ah, shemeji, bora hata nimekuona. Yaani mwenzio nilikuwa na kitu kinanisumbua hicho. Kinanikera kata nakosa tara.
Kitu gani hicho?
Hivi shemeji, ulivyokuwa kijana mtanashati, kijana mstaarabu, kijana unayejielewa, wewe utembee kweli na mami?
Sio tu kutembea naye. Mama mimi nataka nimuoe kabisa yule mke wangu. Kwani kuna tatizo gani?
Upo serious?
Yeah, niko serious.
Yaani shemeji wewe hujui tu. Hivi unataka nikwambie mami anafanya kazi gani?
Go on the point. Mama ana tatizo gani?
Mami anajiuza.
hisia, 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 hisia. Ya. Zilipotengwa mbingu, katikati zikatengwa hisia ya. Hisia ndo leta furaha, hisia ndo leta mazuri, hisia ndo leta tabasamu tulivu ndani ya moyo. Ila hisia ndo leta majanga, hisia ndo leta karaha, hisia ndo leta maafa ndani ya jamii. Na tafakari hisia ya. Zinanitesa hisia mama mama, ah. Natafakari hisia inaniumiza hisia mama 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 yeah. Hisia ni mwanga, hisia giza, hisia amani, hisia vita, hisia ni macho, hisia upofu yeah. Hisia ni joto, hisia baridi, hisia changamoto toka enzi za bibi, hisia ipo popote.